Neno ya mchana wa leo ni si kwa nini Roho Mtakatifu ni kama ametunenea tayari, maana kile alikuwa amenipatia kinaambatana na kile ambacho tumefundishwa, tumeshiriki kwenye first service ama Bible study, ya kwamba Mungu ako na mpango na maisha yetu. Mungu, in fact the heading ambayo tulipewa hapa ni the position of a believer in God's kingdom. The position of a believer in God's kingdom. Yaani mahali ambapo Mungu ametuweka kwenye ufalme. Sisi ni watendakazi. Sisi ndio tunatumika na Mwenyezi Mungu ili ufalme wa mbinguni uweze kujulikana kwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio tu neno ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameniandaa nalo, ya kwamba kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameandaa juu ya maisha yetu. Kila mmoja wetu kuna kitu ameweka juu ya maisha yetu ambayo ni ya kutubariki, ambayo ni ya kutuinua, ambayo ni ya kuleta ukombozi, wokovu na ukombozi maishani, useme duniani, ukombozi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. So asubuhi ya leo tukaambiwa sisi ni silaha. Sisi ni kama vile shoka, ni kama vile shoka. Na Mwenyezi Mungu atatutumia kulingana na vile tutakavyokuwa tumejiandaa kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu amewaandaa, aliandaa kazi kubwa sana juu ya maisha yao, lakini kwa sababu ya ile hali ya kutojiandaa vizuri, maisha yao haiendi sawa sawa na vile Mwenyezi Mungu alikuwa amewapangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumepewa changamoto, hii ni changamoto kwangu ya kwamba lazima tuandae, sababu sisi ni shoka, lazima tujiandae ili tutumike vizuri. Makali ya shoka yanategemea vile kila mmoja, kila Mkristo atakavyokuwa na uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Na tumeambiwa maombi ni jambo la muhimu sana. Maombi, maombi kila wakati, kuomba, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kufanya sawa sawa na mapenzi yake. Mwenyezi Mungu ataweza kututumia na tutaweza kuenda mbele na mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nalo neno letu mchana wa leo linahusu tu hayo maneno, maneno ya utumishi, ya kutumika kuleta ukombozi, hali ya kutumika kuleta ukombozi kwa wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningependa tuweze kusoma kitabu cha Exodus chapter 3 from verse 1. Naweza kutusaidia na kitabu cha Kutoka Exodus from chapter 3 verse 1.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hili neno la siku ya leo, maana neno la siku ya leo linaongea kuhusu kutumika, kuitwa ili utumike kwa ukombozi wa wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wito wa kuitwa. Sisi wote kama Wakristo tuko na wito, kuna kitu tumebeba. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada ya asubuhi, maana imetuonyesha kwamba sisi ni kama shoka, sisi ni kama rungu, na tuko na wito. Wapendwa, kila Mkristo ako na wito, kuna kitu amebeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kile ambao Mwenyezi Mungu aliweka ndani yetu lazima kitaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile Mwenyezi Mungu aliweka juu ya maisha yako, haijalishi ile maisha unayopitia wakati huu, lakini Mwenyezi Mungu atahakikisha ya kwamba kile alichoweka juu ya maisha yako kitaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine tunapitia kwenye hali ngumu, wengine tuko kwenye hali ya mateso, wengine tuko kwenye hali ya kukataliwa, lakini jambo ni hili ya kwamba Mwenyezi Mungu lazima ahakikishe ya kwamba kile alichoweka ndani yako kitaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine tumekuwa watu rejected in the society, watu ambao hata hawatambuliki, watu ambao hata wengine wanatunenea mabaya kwa sababu hawaoni kama kuna kitu ndani yetu. Lakini jambo muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu anatujua kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. We are known by our name. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakwenda kuuliza Musa unaitwa nani, alimuita kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajulikana na majina, na Mwenyezi Mungu anajua kile alichoweka ndani yetu tutaenda kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati zile Waisraeli walikuwa wanafikiria Mwenyezi Mungu anapatikana tu pahali ambapo wako, lakini tazama pahali Musa alikuwa wakati alipokea wito, alikuwa mbali sana na wao, alikuwa hata ni kama amesahau. Yeye hata alikuwa anafanya kazi ya his father in law, hakuwa na chochote, alikuwa masikini, alikuwa tu mchungaji, he had nothing. Lakini Mwenyezi Mungu akamtafuta, maana kuna kitu kikubwa kilikuwa ndani yake. Kuna kitu Mwenyezi Mungu alikuwa ametia ndani yake, lazima kingeenda kutimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa tunaona Mwenyezi Mungu akimuita. In fact, neno langu linaongea kuhusu kutumika, kukubali kutumika, maana kuna kitu Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusikate tamaa, maana wakati mwingine nafikiri tunakata tamaa wakati tunaangalia vile maisha imetusukuma bali tumefika, tunakaa kama tunakata tamaa. Wapendwa, tusikate tamaa. Kuna kitu Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu na lazima kitaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikifanya background kidogo, hatuna wakati ati wa kusoma kila wakati kila kitu, lakini nikifanya background kidogo, mnaelewa ya kwamba Musa alizaliwa Misri, na baada ya kuzaliwa hali ikawa mbaya sana, kwa sababu kuna unabii ulikuwa umetokea ya kwamba mkombozi wa wana Israeli ambao walikuwa watumwa kule Misri, mkombozi wao anaenda kuzaliwa.
Ilikuwa moja.
Na huo unabii ukafanya Farao ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa Misri atoe amri na kusema kwamba wa vijana wote ambao watakaozaliwa wauawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikatendeka hivyo. Kila kijana, mtoto, mama Mwisraeli akijulikana ni mjamzito alikuwa anafuatwa sana. Akizaa kijana anauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa kwa kimuujiza hakuweza kuuawa, na mama yake akawa wa kumficha. Bwana asifiwe sana. Akamficha kwenye mto. I think huko ndiko tu kulikuwa sehemu ambao mtoto angefichwa, maana mtoto hulia. Mtoto hulia, ukimweka sehemu nyingine atajulikana pahali yuko, lakini kwenye mto, maana mto uko na makelele, makelele ile ya maji hataweza, na pia kuna vyura zinafanya makelele kule, mtoto hangeweza kusikika kilio. Alafu dada yake Miriam akaambiwa, kaa karibu, kaa karibu na ndugu yako, ndio uwe unamlinda kwa umbali. Kwa hivyo dada yake alikuwa area area tu akichunga area area wakati Musa yuko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So alizaliwa kwenye hali ngumu, lakini Mungu akamlinda na hakikisha kwamba hatauliwa. Pili, Mungu alisababisha mtoto wa Farao aweze kupata Musa. Mimi ningefikiria kama angepatikana, hata Farao angesema, what a miracle. Umepata wale ambao tunatafuta, huu tunaua tu saa hii. Lakini sijui kwa nini Musa hakuuliwa. Alijulikana kabisa huu ni mtoto wa Kiyahudi. Maana yale mavazi yalikuwa amewekwa yalikuwa mavazi ya Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, Miriam alipoona brother yake amekamatwa, alikimbia kwa yule mwanadada akamwambia, our princess, ninajua mama mmoja ambaye anaweza kuangalia huu mtoto. Akaenda akatafuta mama mzazi wa Musa, akapata ajira. Una imagine alipata ajira, akamlea Musa huku akiwa analipwa kule Paris. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya kulelewa na mama yake, Musa akajijua, akajielewa, akajua kwamba mimi ni Mmisri, pamoja na kwamba nimelelewa kwenye uongozi. Alikuwa in fact alikuwa anatambulikana kama mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme si mfalme, alikuwa amelelewa kule. Na ni Mungu aliandaa Musa akafanya alelewe mahala pale na akajua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa ninaandaa hili somo, nilikuwa naangalia Musa. Musa did not qualify. Did not qualify to become the deliverer. Because number one, hata jina hakuwa na jina la Kiisraeli. Jina Moses ni jina la Kimisri, ya Kimisri. Alipewa na huyu princess. Kwa hivyo hakuwa na jina la Kiyahudi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, amelelewa na wana wa Misri. Kwa hivyo he could not qualify. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandaa kwamba yeye ndiye atakayeleta ukombozi kwa wana Israeli, lazima angempitisha kwenye hali ya kupata mafundisho ya hali ya juu. Inasemekana kwamba Musa alikuwa a properly trained soldier, na alipata yale mafundisho akiwa kule kwa Farao kama mtoto wa Farao, na akawa mwanajeshi shupavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita alipigana Musa mwenyewe, akaweza kuexpand the territory ya Misri ikafika mpaka area ya Ethiopia. Maana yeye alikuwa amiri jeshi mkuu na alikuwa anapigana vizuri sana. Lakini siku moja akiwa kwenye hii hali ya kuzunguka zunguka, alikuta Misri akipiga Muisraeli, na hii kitu ikampatia uchungu, maana ilikuwa kawaida Hawa Waisraeli wakiwa Misri walikuwa watumwa na walikuwa wanapata vichapo. Sasa wakati huu ikamuumiza, na kwa sababu alikuwa amri jeshi properly trained, sijui kama hata alimgonga mbili, ile aliyomgonga ilimwangusha chini, na kumwangusha chini akafa. Hata yule ambaye alikuwa anapigwa ndiye alikuwa anaambia Musa, he is dead, umeua, umeua. Na Musa nadhani akafikiria ndio asijulikane, atafanya kisiri. Yeye mwenyewe akachimba kaburi na akazika. Alikuwa mwenye nguvu. Kuchimba kaburi na kuzika mtu ukiwa peke yako si kitu rahisi, but the guy did it. Akachimba kaburi na akazika mtu na akaenda zake. Biblia inasema kwamba the following day akakuta Wanaisraeli Wahibrania wawili wakipigana. Akawauliza, Bwana, kwa nini mpigane na nyinyi ni ndugu? Na wao wakamwambia, wewe usijaribu kutuua kama vile uliua jana. Basi Musa akajua nimejulikana na tayari nitaanza kuwindwa, na ndio sababu aliamua kutoroka. Akatoroka na akaenda kule alipokuwa anaenda, alikuwa hajui, lakini kwa vile alikuwa ameongoza wanajeshi wakienda kuteka, mimi nafikiria alikuwa na idea where he was going. Alikuwa na idea area ambayo alikuwa anaenda. Akaenda, na kwa sababu hakuwa amejiandaa. Unajua ukienda safari, wakati tunaenda safari, kuna vitu, kuna vifaa tunabeba. Kitu ya kwanza ni chakula. Kwa wale ambao mmefanya course ya military, unajua kwamba kila soldiers, wakati soldiers wanaenda in an expedition, huwa wanabeba dry food. Kuna dry food wanabeba. Number 2, maji. Wanabeba maji ya kutosha. Ndio wanapoenda, maana ukienda hujui kama utarudi after 1 week, hujui kama utarudi after 2 weeks, hujui utapata usaidizi wakati gani. Lazima uwe umejibebea. 3, lazima ubebe aina za madawa ambazo zinaweza kukusaidia. Kwa mfano, unaweza kuwa safarini na upate majeraha. So lazima ubebe vitu ambavyo unaweza ukaji kama ni majeraha la kudungwa, lazima ubebe vitu ambavyo utaweza kujisaidia nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa hakuwa na wakati wa kujiandaa. Kwa hivyo ni kuondoka na kwenda, alienda. Kwa hivyo alifika pahali hali akawa exhausted na akaanguka. Na hapo karibu kulikuwa na pahali ambapo watu walikuwa wanakuja kulisha, kupatia nini zao, ng'ombe na kondoo maji. Sasa akiwa mahali pale ndipo walikutana na wasichana wa one of the priests of the Midian, na hapo akaweza kuwasaidia na eventually wakamchukua wakampeleka kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo tu ni background kidogo. Background kidogo ya ni Musa. Kwa nini Musa anapatikana kwenye mlima huu? Anapatikana kwenye mlima huu kwa sababu alikuwa ametoroka. Na ilikuwa miaka mingi. Inasemekana kwamba hiyo area alikaa miaka 40 before Mungu amnenee. Alikaa miaka 40. Na akiwa kwenye hiyo hali, wapendwa, kuna mambo yalitendeka maishani mwa huyu mtu wa Mungu. Kitu ya kwanza, wakati alikuwa Misri, alikuwa a very good orator. Ni mtu alikuwa anaongea na anasikika. Lakini kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kuishi na kondoo, akawa amesahau kuongea. In fact, unaona wakati anaitwa na Mwenyezi Mungu, kitu ya kwanza anaambia Mwenyezi Mungu ni kwamba sijui kuongea. I cannot speak. Siwezi ongea mbele za wafalme. Mimi nina kigugumizi. Kigugumizi kilikuja out of nowhere kwa sababu ya kuishi kwenye hali ngumu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hayo utakubaliana na mimi, miaka amekaa in the wilderness, miaka amekaa akiangalia kondoo. Huyu mtu hakuwa qualified kutumika. Na I'm sure ni mara nyingi sana Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumkumbusha. In fact, nilikuwa naangalia kwamba mara nyingi huwa Mwenyezi Mungu ana haja sana na sisi, anataka kutunenea. Mara nyingi anatunenea, hatusikii kwa sababu tuko busy, kuna mambo tunafanya, kuna vitu vimetufunga. Kwake Musa kile kilikuwa kinafanya Akose kusikia sauti ya Mungu, ya kwanza ilikuwa frustration. Alikuwa frustrated. Maisha yake sio ile alikuwa amepanga. Unajua kuna ile maisha tunapangaga. Kuna ile maisha ungependa kuishi. Ile maisha Musa alikuja kuishi. Ukiconsider kwamba alikuwa mwanajeshi, ni maisha ambayo hangependa kuishi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambayo inafanya watu tukose kusikia kutoka kwa Mungu ni ile hali ya kuwa desperate, frustration ya maisha. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa sababu kwenye hiyo hali ya frustration, hata Mwenyezi Mungu akikunenea inakuwa vigumu kusikia sauti yake. Ya pili, hali ambayo Mwenyezi Musa alikuwa anaishi, alikuwa busy sana na shughuli za kondoo. So alikuwa so busy kiasi kwamba hangeweza kusikia. Na hata siku ya leo wapendwa, Mwenyezi Mungu huwa ananena. Mwenyezi Mungu huwa anatuongelesha. Lakini mara nyingi tuko very busy na mambo ya hapa na pale, shughuli ambazo hata hazieleweki. Mambo mengine tunafanya, in fact kuna vitu unaweza fanya after some time when they fail, ndio unajiuliza hata nilikuwa nafanya za nini, hata zimenifaidi na nini. Lakini wakati ulikuwa busy na hizo shughuli, hukuwa na nafasi, haungeweza kuwa na nafasi hata ya kuweza kufocus na Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna wakati Mwenyezi Mungu alitusaidia tukanunua kama matatu na mke wangu. Hicho kipindi cha matatu miaka kama miwili hivi, I was so busy. Yaani akili yangu hakuna kitu kingine ilikuwa inashika. Yaani nikiamka nafikiria matatu imeamka. Na mara nyingi ni mimi nilikuwa naenda kuiamsha, kuigurumisha, kuangalia oil na maji, ndio dereva aje aichukue aende. Yaani ni shughuli, yaani kila kitu, yaani hiyo kitu ilinifunga kiasi kwamba sikuwa najua kwamba nimefungwa. Lakini wakati tuliiuza ndio nilisikia niko free. Nikasikia nimekuwa na wakati mwingi sana wa kufikiria. Na this is what happens in our life. Kuna nyakati tumefungika. Tuna shetani anatufanya tuwe so busy na shughuli ambazo hazina maana. Tunamsahau Mwenyezi Mungu. And this was the position of Moses. Moses, I'm sure Mungu alikuwa amejaribu sana kumuongelesha. Na ikawa yani amekosa nafasi. Na ukitaka kuprove this, in fact unaweza kutusomea 1 Samuel chapter 3 verse 1. Uone hata mtoto Samueli, sababu hakuwa mkubwa, aliitwa mara tatu. Mara tatu. Bila kujua kwamba ni Mwenyezi Mungu anamuita. Na hivyo ndivyo ilivyo wapendwa. Mwenyezi Mungu ako na haja, anatuita. Anatuitia kazi yetu. Kuna revelation anataka kutuonyesha, but we are so busy with issues that we cannot be able to hear him. Hebu soma hapo kama ukipata hapo pahali aliitwa akainuka mara tatu.
Samueli wa kwanza mlango wa 3. Nianzie mstari wa kwanza.
Hebu anza wa kwanza.
Nasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Hebu ruka verse 8.
Verse 8. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Haya, tunaweza kuachia tu hapo. Tulikuwa tunataka kuangalia kwamba Mwenyezi Mungu huwa anatuzungumzia, lakini mara nyingi hatusikii. Mara nyingi tunakosa focus. Mara nyingi anatuita lakini hatutambui sauti yake.
Kama hapa Samueli hakutambua kwamba ni Mwenyezi Mungu alikuwa anamuita. Alikuwa anafikiria ni mchungaji, the priest of the day who was called Eli, ndiye amemuita. Ni sababu alikuwa anainuka haraka na kwenda kumwambia niko mimi hapa. Alafu Eli anamwambia sio mimi, rudi kalale. Unajua Eli alikuwa mzee wakati ule. Hata Biblia inasema kwamba hata alikuwa haoni vizuri. Akafikiria pengine kijana ni ndoto, anaota ndoto ambazo si za kawaida. Mara nyingi huwa Mwenyezi Mungu ako na haja nasi, ako na haja na kuwasiliana nasi. Kuna mambo mingi ambayo anataka kutuambia, lakini tuko so busy kiasi kwamba hata tukisikia sauti tunafikiria ni mambo mengine tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia hata kwenye mambo ya destiny, destiny zetu. Mwenyezi Mungu tayari huwa anatunenea na anatuambia tu anataka tuwe nini, anataka kutufungulia milango gani, lakini tuko so busy kiasi kwamba hata hatusikii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie hii kind of busy, busy, busy iweze kuelekea. Pili, ukisoma hapo kwenye Samuel the First inasema kwamba neno lake Mwenyezi Mungu lilikuwa halisi, yani Mwenyezi Mungu yani sauti ya Mungu ilikuwa haijasikika kwa muda mrefu. Si kwamba sauti ya Mungu haikuwa inanena, ilikuwa inanena, lakini watu walikuwa wamemuondokea Mwenyezi Mungu kiasi kwamba hata Mwenyezi Mungu akiongea watu walikuwa hawasikii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia familia ya Eli is a very good example. Maana watoto wa Eli walikuwa so corrupt, walikuwa wamekuwa washerati, walikuwa immoral. Na hii tu ni example ya kuonyesha kwamba that society, that particular time, watu walikuwa wamemuondokea Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu sauti yake Mwenyezi Mungu ilikuwa haisikiki. Na ndio sababu hata Samueli alipoitwa hangeweza kutambua kwamba ni Mwenyezi Mungu alikuwa anamuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba Mwenyezi Mungu atusaidie sana kama Wakristo, tuwe karibu na yeye ili akituita tuwe tunaweza kusikia, maana anatuita kila wakati, anatunenea kila wakati.
Amen.
He speaks to us kama vile aliongea na Elijah. He speaks to us in a still small voice. Biblia inasema kwamba alimnenea Elijah akiwa Mount Sinai in a still small voice. Sauti ya Mungu si sauti kubwa. Hata mimi nilikuwa nategemea hivyo. Nakumbuka kuna wakati niliambia Bishop, mimi kama nimeitwa nataka Mwenyezi Mungu aje mwenyewe aniite John, John. Yaani nikisikia kisauti nijue huo ni Mungu ananiita. God does not speak to us in such loud voices. He speaks to us in a still small voice. Anatuita, anataka tuwe makini, tumakinike, tumsikilize. Tunapoomba, tunaposikiliza neno lake, tumakinike, tumsikie. Na anatunenea kupitia hili neno, neno lake Mwenyezi Mungu. Wale ambao ni wasomaji wa neno, wale ambao wanapenda kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, wale ambao wanapenda kuomba, Mwenyezi Mungu anatunenea, anatuambia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida zetu tuko busy, wakati mwingine maisha yetu, our livelihood, hata Mungu anakataa kutunenea, maana tunaishi maisha ambayo hayafai. Tumejiingiza kwenye mambo kama hao watoto wa Eli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa, I think Mungu alionelea the best way ni ajitokeze, maana hamsikii. So hapa kwenye kitabu cha Exodus tunaona Mungu mwenyewe akajitokeza kwenye mlima, na kwa vile sasa macho ya Musa yalikuwa sharp. Unajua mlinzi macho yake yanakuwa very sharp, maana anaangalia adui ili wasiweze kuvamia the enemy. So Mwenyezi Mungu akatokea na kabisa Musa akaona kile ni kichaka kinachomeka, lakini kawaida moto haitokeagi msimu huu. Unajua kuna misimu ya moto. Hata mimi nimetoka karibu na mlima kule Aberdare. Kuna msimu ambao Aberdare inachomekaga. Aberdare, na unajua Aberdare kuna ni sehemu yenye baridi, lakini kuna msimu milima huchomeka. Hata nilienda Longonot the other day, tukakatazwa kupanda mlima Longonot kwa sababu ya mioto. Mioto. Kuna mioto, kuna misimu ya mioto kama vile Januari. Unaona Januari, Februari, wakati jua limeng'aa. Hiyo ndio season. Sasa sorry, the season was not right. Wakati Musa aliona that was not the right season. Number two, Kile kinachochomeka hakiunguki. Yaani ulikuwa moto wa tofauti, maana ni moto ndio, na tunajua moto ukichoma kitu, asante, barikiwe. Moto ukichoma kitu kinafaa kiungue na kianguke, si ni kweli? Lakini kile kinachochomeka hakichomeki. So ikawa ni moto usio wa kawaida. God was revealing himself in an extraordinary way. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mioto ambao wakati mwingine tunayaona, tunaya experience kwenye maisha yetu, lakini ile mioto ambayo tuna experience maishani mwetu haituunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu moto ni vizuri kuangalia kwa makini, maana ni Mungu anasababisha ule moto uwake juu ya maisha yako, ndio uweze kumwangalia, uweze kuface.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa ni moto ambao ni wa kukosa, moto wa kukosa. Unasikia kabisa. Niweze kutumia tu maji kidogo. Kuwa ni moto ambao umekosa, kuna kitu umekosa maishani. Hiyo kitu na ni kitu muhimu. Sasa kwa mfano ni pesa za kununua vyakula, hakuna. Unajaribu huku, unajaribu kule, unajaribu kibarua, hakuna, hakionekani. Lakini ndani yako, kule ndani yako hauumii. Ule unajua kuna ile hali ya kukosa ambayo inasababisha mpaka ndani unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huu ni moto ambao umetokea wa kukosa, lakini ndani yako hauumii.
Amen.
Mungu anataka kukunenea. Wakati situation kama hiyo ikitokea, ujue kabisa huyu ni Mungu na kuna jambo anataka kukuambia.
Amen.
Umakinike ndio Mwenyezi Mungu aweze kukunenea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hata watu wanaumiaga, anakuambia mimi sisikii vizuri, lakini anaumwa, lakini ule uchungu yani it's not affecting him, his or her life. Ule uchungu, yani yeye anajua anaumwa, lakini hali inaendelea. God wants to speak to you. Maana huu ni moto, ndio ni moto, lakini haukuchomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuwa makini wapendwa.
Amen.
Ndio sababu nilisema our morning service ilikuwa ya kutuandaa kwa sababu ya kile Mwenyezi Mungu anataka kurelease leo. Ya kwamba kuna hali tunapitia wapendwa. Kuna mioto inatuchoma. Lakini hii mioto hakuna kitu inatufanyia. Sio kama ushawahi ona watu wakiumiza wenzao. Mtu alikuwa ananiambia ametusiwa, ametusiwa. Yaani vile ameumizwa na matusi, alikuwa anafaa achukue panga ama aende akapigane. Lakini yale matusi hayamuumizi. Of course anatusiwa vibaya. Of course kuna mambo mabaya yanafanyika. Lakini kile kinachofanyika hakifanyi roho yake iungue. Yaani ni kitu kinafanyika ndio, lakini roho yake iko sawa, iko imara. Mpendwa, Mwenyezi Mungu anataka kukunenea. Kaa imara, msikilize. There's something that God wants to do. Sometimes God wants to alert us. Wakati moto ulitokea wa Musa, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka Musa aweze kufocus na sasa aangalie Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu aweze kumpatia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe ulikuwa wa kwenda kuleta wokovu, kuleta deliverance kwa wana wa Israeli. Ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa kumwambia you don't belong here. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe sio mchungaji wa kondoo, wewe ni mchungaji wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna moto utatokea ndio uweze kukuondoa pahali uliko, kwa sababu where you are, hapo sio pahali Mwenyezi Mungu alikupangia.
Hallelujah.
Unafanya kazi ambayo sio yako. Inuka, nenda kafanya kazi ambayo ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So akaona moto, na ule moto ulikuwa extraordinary, maana ulikuwa haunguzi.
Amen.
Na alipokaribia, kuna mambo tunajua inatufanya tuelewe kuhusu yule aliyekuwa amesababisha ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number one, yule ambaye alikuwa amesababisha ule moto ni Mwenyezi Mungu na ni mtakatifu, maana alimwambia Musa, toa viatu, toa viatu ulivyovivaa. Viatu vinakuwaga na uchafu, Viatu vina uchafu kwa sababu vimekanyaga sehemu ambayo ni chafu. So Mungu ni mtakatifu na hataki kujihusisha na watu walio na uchafu. Pamoja na kwamba Mungu anatupenda, kuna vitu atatuambia tuvue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vyetu wapendwa, ni vitu vyetu. Lakini Mungu hawezi kunena na wewe kama umevivaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu itabidi tuondoe, maana Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni nini umevaa ambayo haikubaliani na maandiko yake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine inaweza kuwa ni chuki, inaweza kuwa ni chuki. Wakati mwingine inaweza kuwa kuna mambo unabeba na roho yako. Umebeba mambo kwa sababu ulikasirishwa na mtu na umembeba. Wapendwa, hakuna kitu. Nilikuwa naambia mtu, Mwenyezi Mungu hawezi kukubariki kama umebeba watu.
Kweli.
Na hiyo mimi nilisoma mwenyewe. Kuna mtu nilikuwa nimembeba kwa miaka mingi sana, maana niligundua kwamba alinikosea na alikuwa mtu wa karibu. Najua mtu wa karibu anaumizaga sana kuliko mtu wa mbali. A close relative akukosee, hiyo kitu unaibebaga sana na inakuumizaga sana. My brother, my sister, it is time to release that.
Amen.
Kama kuna mtu umebeba, wengine tumebeba baba zetu, wengine tumebeba mama zetu, wengine tumebeba our brothers, our sisters, kwa sababu walitukosea hapa na pale. It is the high time we release them. It's the high time we forgive them. Maana hiyo vazi umevaa, umebeba, hilo vazi ni chafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ulivue. Ingine ni hasira. Hasira. Kuna watu wenye hasira. Kuna watu ambao kabisa ndani yao kuna kuwa na hasira. Kuna vitu vingine vitahitaji tuombe ndio hilo vazi liweze kuondolewa. Tuwe wepesi ni wa kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, maana hasira itafanya tukose kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akamwambia Musa, mimi ni mtakatifu na vazi ulilovaa, hizo viatu, those sandals, you have to remove them.
Amen.
Na akaviondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipoviondoa, next point ni kwamba akamuelezea yeye ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimwambia kwa maneno, mimi ni nani, na akamuelezea mimi ni Mungu wa Abraham, mimi ni Mungu wa Isaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimnenea na maneno ambayo aliweza kuelewa. Mwenyezi Mungu kila wakati anapotunenea, anatuneneaga na maneno tutaelewa. Maneno ambayo maishani mwetu tutaweza kujua huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wanajificha sana. Wanakujaga ati na unabii, wanakuja kudanganya Wakristo na kuambia kwamba Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Sikatai. Lakini Mungu ndio upate unabii, Mungu atakuwa amekuandaa.
Mm.
Mara nyingi inakuwa amekuandaa. Na hata unabii ukitokea inakuwa tu ni dhihirisho ya kile ulikuwa umesikia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Musa alipoambiwa mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka, Yakobo, alijua huu ni Mungu wa baba zangu. Na kwa hivyo hata akainama akamheshimu, ishara ya kumheshimu. Mungu wakati atakuja kwako, when he reveals himself to you, he'll come in words that you will be able to understand.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu kuna Wakristo wengi sana wamepotoshwa. Wakristo wengi sana ambao wanalia saa hii. Maana kuna manabii wa uongo wamekuja na kuambia kwamba Mungu amesema utoe pesa, Mungu amesema utoe ile. Yaani wanaachwa wakiwa kwenye hali hohehahe.
Mm.
Na wanasahau kuambia huyo mtumishi wa Mungu, Mungu sijamsikia. Maana Mungu lazima umsikie. Ni dhihirisho ya unabii. Unabii inakuwa dhihirisho ya kile Mwenyezi Mungu alikuwa anakuandaa. Maana Mungu anakuandaaga. God prepares you to what you are about to encounter. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa waliokuzaa, wale ambao mnaowaamini akina Abrahamu.
Mimi ni Mungu wao. Na kwa hivyo akawa attentive na akajua ni nani anayeongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ya tatu nilikuwa nimeisema, jina lako Mungu analijua. Mungu anakujua kama a person. Hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakuna. Maana Mungu anakujua as a person. Bwana asifiwe sana. Si vibaya kwenda kuomba, kuambia mtumishi wa Mungu akusaidie na maombi. Si vibaya wapendwa, ni vizuri. Lakini ni vizuri ujijue wewe mwenyewe, jijue ya kwamba Mungu anakujua in person. Anajua hata jina lako. Atakuita hata ile jina la ndani ambao hata watu wengine hawalijui. Maana anakujua. Alipokuja kwa Musa, hakuja kutafuta jina lake. Hakuja kumuuliza unaitwa nani. Ndio mara nyingi hata manabii wengi wanakuja wanakuuliza unaitwa nani. Mungu anakuja na anakuita na he knows you in a personal way. And he will direct his message to you because he knows you in a personal way. Bwana Yesu asifiwe sana. So he talked to Moses knowing whom he was calling. Lakini Musa alikuwa anaona kama Mungu amefanya makosa. Sijui kama umeangalia hapo, umesoma hapa, tumesoma. Musa alikuwa anaona kama Mungu amekosea. Maana alimwambia, ni kama alikuwa anamwambia, saa sio mimi, sio mimi. Kwa sababu mimi number 1 sijui kuongea. Number 2 nina kigugumizi. Yeah? Number 3, I am a wanted criminal. Niliua. I am a murderer. I think I'm not the one. God, unawezaje kunitumia na mimi niliua? Unawezaje kunitumia na mimi nilifanya hivi na vile? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi tunakosa kusikia neno la Mungu kwa sababu tunajiona kama hatufai. Tunajiona kama sio sisi. Lakini niko na siri asubuhi ya leo. Nataka kuambia kitu kimoja. Mungu anapenda sana kutumia the broken vessel. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda sana kutumia kile kilichodharauliwa, kile ambacho kinaonekana kama hakifai.
Amen. Mm-hmm. Yeah.
Mwenyezi Mungu anapenda sana kukitumia. Maana anajua kupitia hiki chombo hiki mambo yangu yataenda kufikia, ujumbe wangu utaenda kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hangeweza kumtumia Musa akiwa mwanajeshi, amiri jeshi mkuu. Hangeweza kumtumia wakati ule alikuwa anapanda farasi na kwenda kuvamia nchi. Hangeweza kumtumia wakati ule. Aligojea mpaka avunjike, mpaka ile pride alikuwa nayo iweze kushuka kabisa, iweze kwenda chini kabisa. Na wakati sasa alikuwa kwenye hiyo hali ya kuwa hata kuongea haongei, maana wale wanaongea na wao mara nyingi ni kondoo.
Amen.
Na imagine mchungaji anakaa kwenye pori, anaweza kaa hata siku 5. Maana enzi zile nyasi ilikuwa mbali, ukiona ako kwenye milima kule juu, si pale ati anaenda asubuhi anarudi jioni. Akishaondoka na kondoo ni kuondoka. Nadhani ukiuliza Wamasai watakuelezea vizuri zaidi. Kuna Masai moja nilienda kwake nyumbani, alikuwa nikamuuliza, kwani huna ng'ombe? Akaniambia ng'ombe niko na mingi. Aliniambia kuna ng'ombe 500. Na nikamwambia ziko wapi? Na mimi hapa naona tu, nilikuwa naona tu wale wadogo, zile wadogo wadogo na ng'ombe za kukamuliwa kama 3. Hapo zilikuwa hapo. Akaniambia ng'ombe zangu saa hii ni hapa Kajiado. Hapa Kajiado. Alikuwa ananiambia saa hii ng'ombe zangu zimeshapita Oloitoktok, zinaelekea the other side. I think sijui kama ilikuwa inaelekea upande wa Tanzania ama zilikuwa na upande. Akaniambia ziko upande huu. Nikamwambia unajuaje? Akaniambia kila wiki kuna mtu anakuja nyumbani kuelezea vile wanavyoendelea. Bwana asifiwe sana. So mchungaji akishaondoka ameondoka. So kila anachowasiliana nacho sana ni hao mifugo. Hao mifugo walio nao, hao ndio wanaowasiliana nao sana. So una imagine position ambayo Musa alikuwa kutoka kwa amiri jeshi mkuu kuwa mtu ambao sasa ni kondoo. Na mara nyingi hata wanakulaga kile kondoo iko nayo. Kama Wamasai wanatumiaga maziwa ya hizo ng'ombe. Wakati mwingine huwa wanachoma ng'ombe, wanatoa damu. Yaani wanaishi hivyo, maisha yao ni ng'ombe. Na huyu Musa sasa maisha yake ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So kwenye hiyo hali ya kuvunjika, kwenye hiyo hali ya kuwa kama hayuko, Mungu akamtokea. Na Akawa anamkosea ama anamkosoa Mungu kwamba pengine sio mimi, kwa sababu ya sababu tofauti tofauti. Mungu akamwambia ni wewe, ni wewe, ni wewe ambao utaenda kuleta ukombozi, na utakapofika pale kuna mambo utafanya kadhaa. Akaambiwa yale mambo kadhaa ambao itabidi ayafanye, ndio adhihirishe kabisa yule aliyemuita ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wacheni tuache kujidharau. That's a word. Tuache wakati Mwenyezi Mungu anatuita, wacha tuwe tayari kufanya. Wacha tuache kuona kama sio sisi. Nyakati zingine tunaona kama sio sisi. Wakati mwingine tunajiona kama we don't qualify because the task ahead looks so big. Kuna wakati mwingine unaangalia unaona ile kazi Mwenyezi Mungu anataka ufanye ni kama sio hiyo, ni kama sio wewe ulikuwa umeandaliwa. Na kwa hivyo uko na ile hali ya kuona pengine ni mwingine anafanana na mimi, pengine sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mwenyezi Mungu kile alichokuwa alikupangia ni hicho, na ukitii neno lake lazima ukatakitimiza. Na Mwenyezi Mungu utakapochukua laini yake, hakuna wakati atakapokuacha. Atatembea na wewe, atafanikisha your step.
Amen.
He will ensure that you fulfill whatever he has placed before you in Jesus' mighty name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Hali nyingi zinakuwa ngumu na nyakati nyingi nyingi inakuwa kama haiwezekani. Kama kwa Musa, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia yalikuwa ni mambo hayawezekani. Maana anaambiwa arudi kule alikoua. So in other words, anataka ni kama anaambiwa arudi akauawe na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna line unayopitia ambayo unajua ni mbaya sana, na hiyo line hutakagi, uliificha, yani uliweka hata kwenye ile inaitwa nini ya sahau, ulisahau, hutaki iguswe, maana ni life mbaya sana na hutakagi hiyo maneno. Mara nyingi Mungu anataka kukutumia kupitia hiyo line. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo line ambayo ulikanyaga na ukaona hiyo hapo sitarudi tena. Unaona kama sasa Misri kwa Musa ni pahali aliua, ni pahali anajulikana kabisa hata kubalika, ni pahali ambapo hata wa Hebrews, his fellow Hebrews hawamtaki kwa sababu yeye amelelewa upande huu mwingine ni the enemy, yeye ametumika na the enemy. Na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anataka arudi na aende akalete fulfillment. My brother, my sister, your success is in your weakest points, where you are very weak, where you don't want, kuna sehemu hutaki. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anataka kuleta ukombozi. Anataka kuleta ukombozi kupitia pahali ambapo uliumia sana, pahali ambapo ungependa kurudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mi enzi ambazo nilikuwa mwalimu, mimi sikuwa nimepanga ninaweza kuwa mwalimu, na kuna opportunity ilitokea nilipomaliza shule ya kwenda kufunza, na hiyo shule niliambiwa niende nikafunze ni ile shule ambayo nilikuwa nasomea nikiwa primary, na nilikuwa nimeapa huku sitarudi tena, maana nilikuwa nimeteswa. Wakati ule tulikuwa tunapigwa. Ole wako kama ungekuwa unainua mkono unajibu swali vizuri. Sijui kwa nini walimu wa hizi walikuwa vile. Sijui kama ni wivu, walikuwa na wivu ama ni nini. Ukionekana wewe ni mwerevu kiasi, tulikuwa tunapigwa sana. Na unajua kabisa unapigiwa kitu ambacho hakuna. Na kwa hivyo nikasema na huko ndani hiyo shule sitataka mambo yake yao tena. Nilipomaliza form 6, wapendwa, nilikuja kuchukuliwa nyumbani. Nikaulizwa swali tu moja. Ulikuwa unafanya nini A level? Subject gani ulikuwa unafanya? Nikasema, nikamwambia ni wewe tunataka. Ni wewe tunataka. Nikajaribu kusema no no, lakini wale walikuwa wamekuja kunichukua walikuwa hata na baiskeli ya kunibeba. Nikaambiwa wewe nawa tu miguu, weka viatu, vae viatu, uingie kwa walikuwa na baiskeli mbili, twende. So baiskeli moja ikanibeba, hiyo ingine ikabeba, nikaambiwa nibebe cheti, nikamwambia ya nini? Si tunajua, si tunakujua. Nikaenda kwenye hiyo shule.
Yule ambaye nilikuta ni nani? Ni yule alikuwa ananite, maana ilikuwa extension ya primary. Unajua vile primary inatengeneza extension secondary. So wale nilikuta pale ofisini ni hao ambao nilikuwa nasema sitataka tena. Wao ndio wananiambia umekuja, hey, asante. Hata ni vizuri ulisoma. Si unaona tulifanya kazi. Sasa wanaanza kusema unaona vile tulifanya kazi mpaka tumeproduce. Unasikia kama the warrior, unasikia the warrior in you kama itainuka. Ufanye maajabu. Lakini kumbe Mungu amekupangia kukubariki kupitia hiyo line. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara nyingi the areas ambazo tuliumia, they are the areas that God wants to give blessings into our life. I'm sure Musa ilikuwa tu ni wakati mambo yamekuwa mazuri. Imagine alikuwa tu ameoa. Zipora ndiye huyo mke wake. Vijana wawili, two bouncing baby boys ndio hao. Na sasa Mungu anamwambia you have to go. You have to go. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tujiandae. Kuna kazi Mwenyezi Mungu anatupatia. Na huenda umesikia hiyo sauti lakini umeikataa. Kwa sababu kule unaambiwa urudi uende ni kule ambako uliapa ya kwamba hutaenda kwa sababu ya yale mateso uliyapitia. Mpendwa, huko ndiko unatakiwa urudi ndio uweze kupokea baraka yako. Unajua unapofanya kazi ya Mungu, hapo ndipo unapokea baraka yako. Ona Musa wakati anapoitwa hana chochote, hata kondoo anazochunga ni za baba yake, si zake. Lakini Mungu anamuita ndio arudi Misri akapokee hatima yake. Na hatima yake ni number one, uongozi, deliverer, savior. Number two, unajua sasa, unajua alikuwa kama king. In fact ni vile tu hakuitwa king. Una imagine kama ingekuwa ni leo, ilikuwa ni, pole sana, nasema sitaki mambo ya siasa, lakini huwa inaniingia wakati ninahubiri. Unaona hawa watu ambao wanasimama simama viongozi Kenya sasa hivi, unajua wanatambuliwa kulingana na kile wamebeba. Ni nini amebeba? Ukiangalia Kalonzo, unaangalia amebeba nini. Na I'm sure wakati watachagua ni nani, wataangalia kile kilicho nyuma yao. Si ni kweli? Na hii kitu nilifundishwa na Raila. Raila wakati alisema Kibaki tosha. Ni kuangalia, aliangalia Kibaki, akaangalia ni nini iko nyuma yake. Akaona Kibaki ako na wafuasi wengi kuliko mimi. Na kwa hivyo akasema wacha tupatie huyu mtu. Huyu mtu ako na kura mingi. Sisi ni kumsupport tu, tutamwekelea na atakuwa rais wa Kenya. Bwana asifiwe sana. So Mungu alikuwa anaita Musa aende akachukue watu wake. So I'm sure where he's taking him, he's taking him in a role of leadership. Akaongoze watu. Na kwa wale ambao mnajua power, nisikia nani akisema we want power, nikaona kama ni funny, lakini ukifikiria utakuja kuelewa power is important in people's lives. Oburu alisema we want power. Alikuwa anasema sisi tunataka power. Power ni kitu muhimu, ni kitu nzuri, ni kitu ambayo inaridhisha maisha ya mtu. Mtu ukijua kwamba uko na power, ukipitia pahali watu wanasimama, watu wanakuheshimu, wanakuambia mheshimiwa, wanakuambia na unakiangalia kando na kando, unaona kuna wanajeshi wanakulinda. Ukienda pale kwa gari hata hufungui, kuna mtu anakufungulia na anakupigia salute. I think kuna kitu kizuri. Sijawahi kuwa kwenye that position, lakini nataka kuimagine kuna kile kahali kakuridhika unapoona mambo yakienda namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. So power. Mungu anataka Musa aende akapokee power kama kiongozi wa wana Israeli. Number two, as a deliverer, kuna kazi muhimu sana ambayo ni Musa pekee anaweza fanya. Yeye anajiona kama hafai, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu, it is only him who can be able to perform that duty. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama kuna mtu mwingine angeweza kuface Farao? Hakuna mtu mwingine angeweza kuface Farao.
Lakini the fact that alikuwa ameishi kwenye maeneo yale ya Farao, the fact that huyu sio mgeni, pamoja na kwamba yule Farao alikuwepo zamani, alikuwa amekufa, huyu ni kijana yake ambao amelelewa pamoja na Musa, ndiye anaongoza Misri saa hii. Kwa hivyo alipoingia alimuona, hey, oh, the murderer, you have arrived. So he is a person ambaye hahitaji introduction, anajulikana na anajulikana historia yake. Unajua mtu hata kama hakuambii, mtu ambaye anakujua anakuangaliaga na anajua CV yako yote. Kwa hivyo CV ya Musa ilikuwa inajulikana. Huyu alikuwa military, huyu alikuwa amepigana, ndiye tulituma kule Abyssinia akapigana, ndiye wako na hiyo CV. So he was the right guy, the right guy to bring deliverance to people of Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, direction ya kule Mwenyezi Mungu anataka waende. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua kutoka Misri, sababu wale ambao walikuwa wamekuja, imagine wale walikuwa wamekuja ni Jacob baba yao na vijana wao, watu walikuwa wamekufa. So this is a very new generation. Hakuna mtu alikuwa anajua direction kutoka hapa tunaenda wapi. It was only Moses who knew the direction. Na unaona hata ameambiwa na Mwenyezi Mungu, utakapowatoa wale watu utawaleta hapa kwenye huu mlima. Na kwenye huu mlima hapa ndipo mtakuja kuabudu. Success. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So pamoja na yale yote ambayo aliambiwa na kushauriwa na kuambiwa kile kijiti kikafanyika ndicho kitamuongoza. Unajua kuna kile kinaongoza cha leadership. Na niliona for the first time kwa TV niliona wakati Moi alikuwa anapeana uongozi kwa Kibaki. Bana, I think that's the only time when uongozi ulipeanwa Kenya. Niliona kuna kitu kinapeanagwa na niliona ni jora. Ni ile inaitwa kwa Kiswahili Usword, ule usword.
So, Sime.
Si?
Sime.
Niliangalia nikasema, hey, hiyo ndio inapiganiwa ya hivi. Na kwa kweli hiyo kitu ni sign of leadership na ni sign of defense. Maana ukiwa na hiyo ukiinua hivyo, nakumbuka kama wakati mmoja wezi waliponiteka nyara, walikuwa wananifuata, kulikuwa usiku, nilikuwa nimefunga kazi nikienda kuingia kwa kona ndio niingie kwa nyumba yangu. Wale walikuwa mbele yangu wakageuka. Nishawahi fanyiwa hivyo mara mbili. Mara ya kwanza walikuwa na risasi kabisa. They had the real thing. The real thing. Unajua hiyo huwezi jaribia, maana inaweza kuwa iko na kitu ndani. The first time sehemu inaitwa Huruma. Mara ya pili ilikuwa sehemu inaitwa Dandora. Na walipita mbele yangu wakaenda, alafu wakarudi nyuma yangu. Sasa mmoja nilishangaa sana, maana alitolea uswodi. Unaona hapa hivi ulitolewa kutoka hapa, nikaona umefanywa ushu. Ulipotolewa juu nikaona umeshine. Na kulikuwa usiku, nikaona ile glittering umeshine hivi. Ya mzee, inua mikono, nikainua. Na wakati huo nilikuwa na pesa, lakini nilikuwa nakasirika kwa sababu nilikuwa na pesa, lakini naona leo ni Mungu alinipanga niwe na pesa. Maana nilikuwa nafanya kazi ya matatu, nikifanya matatu siku hii ninapata 3,000 ninaificha kwa gari. Haya, siku hiyo nyingine 3,000 naificha kwa gari. Sasa siku ya tatu nikaona imefika 9,000. Nikasema, na kwa sababu nimefunga kazi mapema, wacha nichukue yote niende nayo nyumbani. So ilikuwa kama 10K hivi. So wakati hiyo njora ilitolewa hivi, nilikuwa na 10 na nikawapatia yote, na nikawaambia wapendwa, kwa nyumba yangu ni huku na sina kitu. So naomba mnipatie angalau 200 ya kununua maziwa. Wakati huo Maka alikuwa mtoto. Alikuwa mtoto mdogo. Wakanipatia 200, lakini hao niligundua kitu kimoja kwa wezi. Wezi hawaaminiani. Kwa sababu walipotoa huo kwa nyuma anauliza ni ngapi? Yule mwingine ni ngapi hiyo pesa? Wanataka ni mimi mwenyewe niseme ni ngapi. Maana yule ametoa anaweza kuarusha. Hawaaminiani. Lakini 200 nilipata, wapendwa. Na hiyo kitu iliniambia niondoke huko. Na kutoka wakati huo nilihama the following day. Na sasa ninaendaga tu kuhubiri huo mji mzuri. Ubarikiwe sana in Jesus name. Bwana asifiwe sana. So usword Your power. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa ni kijiti, the staff, inaitwa kwa Kiingereza the staff, ile ya kulinda kondoo. Maana mamlaka aliyopata ni ya kutoka kwa kondoo kuwa awe mchungaji wa watu, awe mchungaji wa watu. Na hiyo ndio ilitumika hata kwa Farao, ikafanyika kuwa nyoka. Hiyo hiyo tu ndio ilitumika Red Sea ikagawanyika mara mbili na ukapata njia ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. New Testament inaongea kuhusu the serpent baadaye, na inaelezea kwamba Musa ni nani kwa maisha ya hawa watu. Eventually after kukubali kazi ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Na ningeomba tusome hizo alafu tufunge siku ya leo. Musa na hii kazi ambayo Musa alipewa na Mwenyezi Mungu, wapendwa, hiyo ndio kazi ambayo kila mmoja wetu ako nayo. Kuna kitu kiko ndani yetu, na ni vizuri tunaposikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu tujue we have responsibilities. Kuna kitu kiko ndani yetu ambayo lazima tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majukumu ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji tufanye. Matthew 17 verse 3. Matthew 17 verse 3 inaongea kuhusu Musa kama mbeba sheria.
Mathayo 17
17:3.
mstari wa 3 nasema, na tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Hata fika tu hapo. Nilikuwa tunataka uone hiyo neno. It was during transfiguration. Kuna wakati Yesu na wanafunzi wake watatu walienda kuomba kwa mlima. Na wakati walikuwa wanaomba, wanafunzi watatu, I think kwa sababu ya kupanda mlima, wakachoka wakalala. Yesu akabaki peke yake akiomba. Na wakati alikuwa kwenye haya maombi, uso wake inasemekana ulibadilika, ukaanza kushine. Na kwenye haya maombi kuna watu wawili walitokezea. Mmoja alikuwa ni Elijah, wa pili alikuwa ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah alikuwa anawakilisha unabii, unabii wote ambao ulikuwa umefanyika kwenye Old Testament. Elijah alikuwa anawakilisha. Musa naye alikuwa anawakilisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa anawakilisha the law. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tuko. Ukisoma Acts, hatuna wakati kwa sababu ya nafasi. Ukisoma kitabu cha Acts chapter 2 verse 1 inaongea kuhusu vile Roho Mtakatifu alivyoshuka kwa mara ya kwanza na wanafunzi wa Yesu wakaanza kuongea na ndimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So sheria ambayo Musa alikuwa ameibeba na alikuja nayo na akapatia wana Israeli the Ten Commandments, kama unakumbuka the Ten Commandments ndio sheria yake Mwenyezi Mungu ambao Wanaisraeli walikuwa waifuate ndio waweze kufikia kilele chao na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the New Testament na kwetu sisi kama Wakristo kuna sheria mpya ambayo Mwenyezi Mungu amerelease kwetu sisi, na hiyo ni sheria ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Musa anawakilisha sheria ya Mungu. Nasi kama Wakristo ni vizuri tukubali ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi kupitia Roho Mtakatifu, ataweza kutuonyesha yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the book of Acts tunaambiwa kwamba walipopata Roho wa Mungu, kitu ya kwanza ilionekana ni moto, mioto. Kulikuwa na mioto kwenye vichwa vyao. Yaani Roho Mtakatifu kuna moto anaweka juu ya Mkristo.
Amen.
Na si lazima tuuone, lakini kuna moto wa Roho Mtakatifu ambao unastahili kukaa ukifanya kazi juu ya maisha ya Mkristo. Huo moto ndio unatusaidia kama Wakristo tunapotembea na Mungu. Roho wa Mungu anatuongoza. Moto wa Roho Mtakatifu ndio unatuwezesha hata kufanya miujiza, ndio unatuwezesha hata kuomba na mambo yatendeke. Na usijidharau mpendwa, ukikuta mtu ni mgonjwa muombee na udeclare apone katika jina la Yesu, maana kuna Roho wa Mungu ndani yetu. There is a power of the Holy Spirit in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao atatuwezesha tufanye mambo makuu in Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo lilionekana ni wao wakiongea na ndimi. Waliongea na ndimi, wapendwa, na waliongea na sauti kiasi kwamba watu wakaja kuwasikiliza.
Na waliposikiliza wakajiuliza, wakawa wanaulizana, si hawa si ni wa Galili, watu wa kutoka Galili hawa, mbona wanaongea na lugha za Macedonia? Mbona wanaongea na sababu zile lugha waliongea zilikuwa ni lugha zinasikika, lakini sio zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lugha sawa, lakini lugha zinaeleweka, maana ulikuwa ni msimu wa Pentekoste na watu walikuwa wametoka kwenye sehemu mbalimbali wamekuja Jerusalem. Kwa hivyo kulikuwa na watu wa nchi mbalimbali na wakasikia lugha zao zinaongewa. Kuna mzungu mmoja alikuja kuhubiri Kenya. Huyo mzungu alipokuwa pale mbele kwenye podium akiongea, akihubiri, alianza kuongea na ndimi. Na ile ndimi aliongea nayo, aliongea na lugha ya Kikikuyu, lugha ya Ado Anyumba, na ni mzungu kutoka Marekani, mpendwa. Akaongea, akaongea, akamaliza, sababu alikuwa anahubiri hizo sehemu za mlima. So baadaye, baada ya kumaliza, sasa wale ambao wanamserve na chakula, akaanza kumwambia na Kikuyu sasa, "Bwana asifiwe." Sasa nafikiri ati anaelewa. Akamwambia, "Excuse me, no, but you spoke with this language. Umeongea na hii lugha pale." Akaniambia, "No, mimi sijaongea na lugha ya Kikuyu, hata sijui." Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu na uwezo ambao Roho Mtakatifu anafanya, tunaweza kunena maneno. Si lazima unene na Kikuyu kama vile mzungu alinena, lakini kuna lugha unanena nayo ambayo shetani kitu ya kwanza hataisikia.
Amen.
Hataisikia. Itakuwa ni lugha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha ambayo ni wewe tu na Mungu wako ambao mtakuwa mnawasiliana. Na kwa hivyo shetani utamwacha kwa mataa, hataelewa kile unachosema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 2, utaweza kuwafikia. Unaona kama vile sasa huyu mzungu wakati aliongea na lugha ya mlima, na watu wengi ambao wanasikiliza ni wa mlima, wengi walikubali kuokoka, akasema, "Hey, huyu anaongea lugha yetu. Hey, acha niokoke." Kwa hivyo unaona ile closeness utaweza kuwafikia na wengi wataweza kukubali. So there is power in the new law of the Holy Spirit that makes people, inafanya wale ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu waweze kuwafikia hata wale ambao wana chuki, wengine ambao wana madharau, wataweza kukubali hilo neno in the name of Jesus. Kwa hivyo Moses kwa New Testament anatambulika kama yule alileta sheria, na sheria siku ya leo ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Pili, naomba tusomee ndio tuweze kumaliza. John chapter 3 verse 14. John 3:14. Unapoangalia ni vizuri tu ujue huyo sio Musa tunayeongea leo, ni wewe. Ni wewe tunaongea kuhusu. Wewe ambayo utaweza kubadilisha maisha ya watu kupitia Roho Mtakatifu.
John 3:14.
Yes.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Hallelujah. The serpent razor, ni razor. The serpent healer.
Yeah.
Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu atengeneze nyoka wa shaba kule jangwani, maana watu walikuwa wameangamia. Unajua jangwani kuna nyoka ambao wanaua, walikuwa wanauma na kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa jangwani wapendwa, hapa jangwani, nataka kurudia, hapa jangwani kuna nyoka anayeuma watu wa Mungu. Hapa jangwani kunaye nyoka anayeuma watu wa Mungu, na watu wengi wanakufa wapendwa. Kuna watu wanakufa. Ukiangalia ulevi ambao umeingia siku hizi, huyu ni nyoka ambaye anauma watu na wengi wanakufa. Nilisikia milimani kuna pombe imetoka siku hizi inaitwa kajina kabaya sana. I think Guka Muguruki, something like that. Kuna kapombe kametokezea kanaua watu wapendwa, na watu bado wanaendelea kukunywa. Watu bado wanaendelea kukunywa. Hiyo ni aina ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina za nyoka nyingi. Wakati ukimwi ni aina ya nyoka. Na mnajua jinsi ambayo ukimwi inaingia duniani. Kuna nyoka ambao inaua watu. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka nyoka ya shaba ambao wale wote watakao umia wakiitazama watakuja kupona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tumepewa hiyo jukumu wapendwa, Ili tuweze kwenda kwa wale ambao wako kwenye hatari ya ni wale ambao hawajaokoka, tuweze kuwaonyesha kunaye nyoka wa shaba ambaye ukimtazama utaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He is the healer. He is Jesus Christ who is going to save our soul. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyoka iliyokuwa kule jangwani ilikuwa ya kuponya Wanaisraeli wakati walikuwa wanapita. Leo zile nyoka ziko sasa hivi ambazo zimejihami kuua. Hizo nyoka ni Yesu pekee pale msalabani ambaye ataweza kuwafufua na kubadilisha maisha ya watu wote. Na ya mwisho ndio tuweze kufunga hiki kipindi. Tusomee Revelation chapter 15 verse 3. Revelation chapter 15 verse 3.
Chapter 3. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15.
15. Umefanya opposite. Chapter 15 verse 3.
Ufunuo, okay. Ufunuo 15 mstari wa 3 unasema ya kwamba mstari wa 3, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana.
Hebu rudia tena.
Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu,
Mtumwa, atia tu hapo. Waimba wimbo wa Mungu wa Musa mtumwa wa the servant of God.
wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana
That's a word. The servant of God. We are servants of God. Kila Mkristo ni
mtumishi.
mtumishi wa Mungu. Kama vile tulivyoambiwa asubuhi, sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni shoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi lazima tukubali kutumika kwa ulimwengu ndio tuweze kuleta watu kwenye kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana, kwa sababu Musa alitumika akakubali kwenda. Obedience. Unajua hali ya kukubali kurudi Misri, hali ya kukubali kuongoza Wanaisraeli ni ile hali ya kutumika. Tukubali tutumike ili tuweze kuleta wokovu duniani katika jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana, maana kutumwa tumetumwa. Wakati tulipokea Bwana Yesu, tulipokea kutumwa na tutatumika kama watu wa Mungu. Na pili, lazima tukubali ya kwamba kama Wakristo Mwenyezi Mungu anatuneneaga, anatuita, anatupatia majukumu. Tuwe watu ambao ni makini kwa sauti yake Mwenyezi Mungu, because God is going to speak to us. He spoke to Moses. Hakuwa mtu mzuri. In fact, he was the worst kind. Na mara nyingi huwa tunaangalia our history, tunaona kama hatufai. Mpendwa, acha kuangalia history. Hata wale ambao walitumika kuwa watumishi wakuu wa Mungu, historia yao ilikuwa mbaya. Ukiangalia historia yako, hutaweza kumtumikia Mungu. Achana na ya kale. In fact, Biblia inasema ya kale yameisha. Achana na ya kale, tazama ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia na utaenda kubarikiwa in Jesus mighty name. Tujue sisi ndio tuko kwenye kiwanja cha kuleta wokovu. Sisi ndio tutatumika, na tunapotumika Mwenyezi Mungu atatuinua. He will raise us from one level to the other. Kwa hivyo tusijidharau, tusione kama hatufai. Mungu atatutumia. Mungu anatupeleka mbali katika jina la Yesu. Tusikufe moyo kwa sababu ya yale magumu tunayopitia. Wengi wetu tunapitia magumu, tunaelewa. Kuna magumu, kuna plan tulikuwa nazo zikafail. Kuna biashara projects ambazo tulikuwa nazo ikafail. Lakini tusikate tamaa, maana kile tunachokipitia haswa ukikisikia na usikie ndani haumii, jua kuna Mungu anakunenea. Kuna kitu Mungu anakuambia kupitia yale unayopitia, na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu. Mighty Father, katika jina la Yesu. Asante.